Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is another day, wonderful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Karibuni sana vipenzi vyangu. Leo mpendwa wangu usiondoke jamani. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia unaruhusiwa kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Katika mshono wote utakaokuwa umeupenda hapo, unaweza ukabonyeza neno like, au pia unaweza ukaweka comment yenye vikopakopa vingi hapo au vimotomoto 100% kusema kwamba mishono yote niliyoiweka hapa imeweza kukuvutia. Ndani ya TZ Fashion siku ya leo, mpendwa wangu, kuna mambo mazuri sana, na natumaini kwamba wale watu ambao wanapenda kuchora hina, wapendwa wangu, wapo leo. Siku ya leo tutaweza kujionea designing mpya kabisa za kuchora hina, za kupaka hina. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion mambo ni mengi, ni mengi. Kwa hiyo sio fashion tu za nguo, lakini tutaweza kudiscuss mambo mbalimbali, kufunga vilemba, kupaka hina. Yaani I mean hapa ni vitu vyote kuhusiana tu na fashion, mishono mizuri, mishono ya vitambaa, ya vitenge tunaweka hapa. Lakini mwanzo kabisa tutaanza na mishono yetu ya vitambaa ambayo vimeweza kuchanganyiwa rangi au rangi moja. Kwa hiyo hiyo ndo mishono ambayo nimeweza kuiweka ya rangi moja, lakini hususan video hii tutaenda moja kwa moja katika swala zima la hina. Kwa hiyo kama wewe unataka kupaka hina, zile hina za Zanzibar jamani, hina from Zanzibar zipo hapa. Kwa hiyo usiondoke ndani ya video hii, usiscroll video hii. Nataka niwaonyesheni maua mazuri kabisa ambayo ya kuchora hina za Zanzibar. Jamani, kama tunavyojua kwamba Zanzibar ndiyo sehemu pekee ambayo mtu anaweza kuchora hina na akapendeza sana. Kwa hiyo jamani, video hii tutaweza kuonyesha hiyo mishono, michoro mizuri ya hina, lakini pia mishono mizuri ipo hapa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, sisi tunaanzia kuanzia muonekano, nywele, I mean hairstyle, makeup, hina na kuhusiana na vazi zima la muonekano. Mishono yote unayoitaka unaweza kuandika hapo. Chochote unachokitaka kuhusiana na fashion, mpendwa wangu, unataka hairstyle, andika nataka hairstyle, sisi tutakuletea, maana sisi tupo on fashion. Fashion za nguo, lakini pia na fashion za vitu vingine kama makeup, hairstyling, magauni mafupi, magauni marefu. Kwa hiyo yani TZ Fashion tume almost yote kuonyesha mishono mizuri, lakini pia muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo tunaweka vitu vingi sana, na pia unapata nafasi ya kuuliza maswali kuhusiana na fashion. Programu yetu ya kuweza kuelezea mishono bado ipo pale pale, mpendwa wangu. Mshono umeupenda, ulete hapa, tutaanza kudiscuss kwa pamoja. Unashonwaje, una designiwa vipi? Hujui kudesign maua, basi hii ndio sehemu yako pekee, utaweza kudesign maua ambayo unautaka. Yaani tunaweka mishono mizuri, tunaweka mambo mazuri. Kwa hiyo kama hauja subscribe mpendwa wangu, aisee, unakosa mambo mazuri sana na unakosa mambo mengi mengi tena mengi mno. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, maana mambo mazuri yapo ndani ya TZ Fashion, hakuna sehemu nyingine. Utaweza kujionea mishono mizuri, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kujua namna gani ya kustyling hairstyling yako, makeup unaipakaje, unapendeza, makeup inaendana na mwili wako. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion mambo hayo yapo. Hivyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Tuanze kwanza kuelezea mishono, then nitaonyesheni mishono, maua mazuri ya hina za Zanzibar. Tukianzia na vazi zima la gauni la harusi, muonekano wake, makeup, hairstyling iko very clear, mzuri na ya kuvutia sana. Kuna nguo nyingine ya harusi ni hiyo hapo, muonekano wake wa white stone zimepangiliwa vizuri sana. Muonekano wa hiyo dress unaonekana kuwa mshono mzuri na wa kupendeza sana. Mwaliko tunao jamani. Nguo ya mwaliko ndo hiyo hapo. Dress imependeza sana, umealikwa alikika. Haya, twende katika nguo nyingine hiyo hapo. Hiyo ni blue stone zinawakawaka tunaona. Kuna nyingine ya brown kama hiyo.
Lakini mishono hii ni hususan kwa wale ambao angalau kidogo shape zinasema. Kwa hiyo mpendo wangu, hii ni mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo ya wedding. Jamani, wedding ipo. Wedding mambo ni tam tam, yani mambo ni ball ball ndani ya wedding jamani. Wedding mishono yake ni mizuri na ya kupendeza. Kama nilivyosema, nimeweza kuweka mishono ya wedding. Hiyo ni short dress nzuri na ya kuvutia sana. Tukienda katika muonekano huo wa dress hapo, black color imevutia sana na imependeza, lakini pia nimeweza kuandaa blouse nzuri sana za kuvutia zenye stone stone, maua kwa mbali. Blouse yake ni nzuri, unaweza kuvaa na sketi, suruali na ukawa una muonekano mzuri kabisa. Baibui yapo from Zanzibar. Jamani, haya mabaibui ndio hayo hapo tunayaona. Twende katika maua yetu ya hina sasa. Tukianzia na ua la kwanza ni hilo hapo, muonekano wake wa hiyo hina, tunaona kabisa kwamba maua yanaonekana vizuri na ya kupendeza sana. Tukiendea katika ua jingine ni hilo hapo, muonekano wa hilo ua, ua limependeza, limechorwa kwa ufanisi kabisa, na ndio maana nikasema kwamba ndani ya TZ Fashion tunaleta mambo mengi sana. Kuna ua jingine ni hilo hapo, angalia ua lilivyoweza kupangiliwa, limepangiliwa kwa kuwa na yani imepangiliwa vizuri sana, maua yote yanaonekana yakiwa vizuri na ya kupendeza sana. Tukienda na ua jingine ni hilo hapo. Angalia muonekano wa hilo ua. Angalia jinsi vilivyoweza kupangiliwa, rangi zake zimeweza kuvutia sana ndani ya hilo ua hapo tunaloliona. Hizo viboksi boksi hapo ni vizuri vya kupendeza sana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendwa wangu, utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Yaani mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi mpaka ni mengi tena. Kwa hiyo yani TZ Fashion ni bandika bandua mishono mizuri na designing mpya za maua kama ya hina, kufunga vilemba, aina zote za dressing, yani kila kitu kuhusiana na mambo ya fashion tunakuwekea hapa. Siku ya leo nimeweza kukuwekea na hina jinsi zinavyoweza kupakwa, na hizi hina jamani zote ni mpya. Yani jamani hizi hina mwenyewe unaona, yani unaona kabisa kwamba hapa kweli huyu mtu ameweza kupaka hina. Kwa hiyo hina yake ni nzuri, na hina hii inapakwa na mtu yoyote yule. Kama ni bibi harusi au unaweza sio bibi harusi, umeamua kupaka hina na unaweza kupendeza sana. Nguo nyingine za wedding nimeweka ni hizo hapo tunazoziona hapo. Nguo za wedding ni nzuri, za kuvutia, za kupendeza kama hivyo tunavyoona jamani, wedding imenoga sana. Mwaliko unaweza ukaalikwa na ukaalikika na ukapendeza sana katika muonekano huo wa hiyo dress. Muonekano wake ni mzuri na wa kuvutia sana. Kuna hiyo hapo dress nyingine, rangi zake zimeweza kuvutia sana. Tukiendea na vazi jingine ni hilo hapo, nzuri na linapendeza sana. Limeweza kuwekewa maua maua kama hivyo. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane next video, bye bye.